Leo mnyonge kweli mzee wangu, nakwaje?
Haina unyonge, haina unyonge wala haina kufeli. Target yangu mimi mara nyingi sina kwambaga mimi pasi milioni. Leo simuona pasi zilikuwa kama milioni 3 kama na nusu. Na tumecheza mpira, wachezaji wangu wamecheza mpira wa hali ya juu. Sija kuona timu yangu ninavyocheza na Yanga ikapiga mpira mkubwa kama ule. Wewe ushampiga kama ile hali hapa. Ushapiga kila aina ya timu hapa ambayo inajulikana Afrika. Na ndio maana wao kilichowasaidia wao leo ni kugeuza uwanja godoro tu. Bado kidogo tu tungepeleka neti pale uwanjani.
Wanasema kuja kwa Mama Samia kumechangia nyewe kufungwa.
Mama Samia kaondoka, kaona mpira hata ueleweki eleweki. Wewe watu mpira kila dakika wamelala, kila dakika wamelala. Mpira unachezwa kwa staili ile. Wewe ungejiachia. Yaani ile mechi tuliocheza sisi na wale Azam, mpira ulikuwa mzuri kupita maelezo kuliko mpira wa leo. Azam walionyesha upinzani. Yaani Azam sasa hivi kaonekana ndio timu kubwa kuliko jamaa zetu.
Nikikwambia wapige makofi mara tatu kwa kupongeza Yanga, utaweza kufanya ile tukio?
Asiwezi kufanya kitu kama hicho. Siwezi nipige makofi ya jamaa walikuwa wanalala. Wangejiachia tungeona sawa. Na ndio maana wachezaji sisi wameondoka, wachezaji wetu tumepiga piga makofi. Yaani mimi nawapiga makofi utopolo kwa lipi? Ball position tumeongoza sisi. Mipasi tumepiga si milioni 4 si milioni ngapi sisi. Tumewadhibiti kila kitu uwanjani, sisi ndo tumejaa. Goli lao limepigwa kule, limeenda kule, limeingia nyavuni. Kofi la mchumba kaka aliumi.
Asante sana mzee.
Na kunguru katunyea mshamba elewi.